Yangu ni imani yangu kwamba umeshinda salama na Bwana Yesu amekulinda. Ni wakati mwingine tena tunakutana mida kama hii ili kuweza kukumbushana maneno ya Bwana ama maneno ya Mungu. Na kila mara mnavyojua, sisi katika safari hii lazima tutembee kwa kuweza kusaidiana kama Wakristo, kama watu ambao wanatafuta ufalme wa Mungu. Ndugu mpendwa, Biblia inasema kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Biblia pia inasema kwamba tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na haya mengine tutaweza kuongezewa kwa ziada. Kwa nini Biblia inasema kwamba tutafute kwanza ufalme wa mbinguni? Maana mwanzo na mwisho wetu una yeye Mungu wetu. Kwa hivyo kama tutafanya kumtafuta kwanza Mungu, kama tutafanya kwanza kutafuta Mungu na utakatifu wake, yale ambayo tunahitaji kama nguo, kama chakula, kama vitu vya ulimwengu huu, Bwana ataongezea kwa ziada. Lakini huwaga tunafanya makosa makubwa ndugu yangu. Tunaamka asubuhi, tunaanza kupambana na maisha kwa kutafuta vitu vya ulimwengu, huku tukisahau yale ambayo Bwana ametuitia, nayo ni kutafuta kwanza utakatifu, nayo ni kumwabudu, nayo ni kumshukuru, na haya mengine tutaweza kupata katika ziada ambayo mwenyewe anasema katika Mathayo 6:33. Kwa hivyo ndugu yangu, unapokaa haya maisha, hakikisha kwamba unakuwa rafiki wa Biblia yako takatifu, maana pale utasoma na kupata ukweli ulioko katika maandishi ama neno la Mungu. Huo ukweli ndio utakufanya kuishi. Katika Mathayo 6:33, tuutafute kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine tutaongezea kwa ziada. Part B nasema tafuta ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na haya mengine tutaweza kuongezewa kwa ziada. Kwa hivyo ndugu mpendwa, dada mpendwa, mahali popote ulipo, tuzidi kuomba, tuzidi kushukuru Mungu, tuzidi kutafuta utakatifu pasina kuogopa mtu wala jambo lolote, maana hayo tu ndiyo yatakayo kutufanya sisi kuwa sawa mbele za Bwana, kutafuta uso wa Bwana, kumwabudu, kumtukuza, kulisifu jina lake, kuwa watu wa haki na watu waaminifu na watu wenye kuacha dhambi, na Mungu ataweza kutubariki sana katika maisha yetu. Ninapenda nisome hiyo scripture, Matthew chapter 6 verse 33. Ndo wale ambao tuko pamoja wasiseme yule ndugu alikuwa anazungumza tu pasina kuangalia maandiko. Unajua wakosoaji nao hawakosagi katika maisha haya. Kwa hiyo Matthew chapter 6 verse 33, Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Hata inaendelea kusema katika mstari wa 34 kwamba basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. So Biblia inasema kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Kwa hivyo ufalme huu ambao tunatafuta ni ufalme wa mbinguni, ni ufalme ambao ni wa milele, ni ufalme ambao ndio ufalme ambao utabakia. Hizi falme zingine zote hazina maana. Ufalme wa kweli ni ufalme wa Mungu. So ni kumtafuta Mungu na ufalme wake na haki yake, na haya mengine tutaongezewa kwa ziada. Ni nini kingine unangoja? Basi ndugu wapendwa, Mungu awabariki sana. Tutazidi kuwa pamoja katika vipindi vijavyo. Na tumaini langu ni kwamba mtazidi kutafuta ufalme wa Mungu, uso wa Bwana. Ufalme wa Mungu, uso wa Bwana, utakatifu wake, kuacha dhambi, ili tuweze kumuona Mungu. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Hadi kipindi kitakacho kuja, na Mungu atawabariki.